Mimi kwa majina naitwa Sam ja 5K. Sasa nikianza kwa mambo ya ODM, ODM Raila aliwacha kama amepanga kila kitu. Unakumbuka wakati Raila alikuwa anaenda kusimamia kuenda kuwa kugombea kiti ya Afrika. Raila alipanga kila kitu, akawacha kama ODM is okay, is strong. Na wakati Mungu alimchukua akahama akaenda kwa nchi nyingine, si ati alikufa, alihama akaenda kwa nchi nyingine juu nyinyi wa Kenya mlimkataa. Anasimama mara mingi mtaki kumpigia kura. So msiseme Raila amekufa. Raila alihama akaenda kwa nchi nyingine. Point of correction. So kwa ODM nikirudi hapo, tuko na viongozi wazuri sana, tena wazuri sana ODM, wenye wanaweza enda na hiyo chama mpaka mahali Raila alikuwa anataka kufika naye. Isipokuwa wakati Raila alienda, kuna vinyangarika wengine hapo walitokea, mostly from hapa Homa Bay. Mmoja wao ni Gladys Wanga, wengine anaitwa John Mbadi. Hao ndio wanataka kusumbua viongozi. Sijui hao wanasimamia cheo gani kwa ODM. John Mbadi alishapewa Ministry of CS. Yeye aendelee na kazi Raila alimwachia. Tuko na secretary anaitwa Edwin Sifuna, mwanaume kamili, awache ongoze chama iendelee. ODM haiwezi kufa vile wanafikiria, isipokuwa wanataka tu mtu vile leo Raila ameenda, anaona ni time yake imefika kukuwa kiongozi. Sisi hatuwezi kuwa na queen pin, hatuwezi kuwa na queen pin hapa Luoland, tunakuwa na king pin vile Raila alikuwa king pin. So chama ya ODM inaweza toa mtu mwenye anaenda kugombea kiti ya urais, wakiwacha hiyo pusi mingi wako naye hapa na hapa, ati mara Ruto akuje kwa ODM. Anakuja kama nani? Ruto wache UDA akuje kwa ODM ya nini? Ya nini? Hiyo ni wanajaribu kutuonyesha tunaingia ndani ya serikali, hatutatoa mwenye anaenda kugombea na Ruto. Hapo kwa ODM nimemaliza. ODM iko imara.
Mi naitwa David Chebon. Nikiangalia ODM saa hii, ODM sio kama wakati baba alikuwa. ODM saa hii inaweza kuwa itafifia kidogo, na wakijaribu, mimi sitaona kana kwamba wanaweza pita kwa hiyo presidential. So kulingana na mimi, maybe wataweza ungana walete coalition ili waweze kuungana na watu wengine, sababu the kingpin alienda, so wale wengine hawana nguvu.
Naitwa Francis Nyamai. Vile nitasema kuhusu ODM, nasema saa hii sioni kama iko na uwezo wa kusimamisha presidential candidate. Vile naona wanaweza form coalition wakiwa na UDA, alafu watengeneze serikali.
Kwa majina anaitwa Vincent Wafula. Mada yetu ilikuwa ni kuongelea juu ya ODM, kuwa ODM itatoa president nini president ya nguvu ya kuweza kumsimamisha. Mi kwangu nasema ni vigumu, kwa sababu ukiangalia huyu rais wetu ako very stable, Kasongo ako strong, ambayo inafaa watu wenye wanakuja hao wawe na nguvu. Abure huyo jamaa saa hii amekita mzizi, ameshika kila pahali, ameshika kila channel, ni vigumu sana.
Kila siku kwa Kenya kupita kwa presidential candidate ni wapiga kura ndio wanapiganga kura. So as at now kama watakuwa na candidate na huyo candidate akuwe very strong, labda Wakenya wataona wampatie huyo mtu kura. Kwa hivyo kwangu siwezi sema ya kwamba haiwezekani because that would be ni kitu ni kama tu ni kukaa suspicion kwa wapiga kura ya Wakenya. Kwa hivyo mimi nimebelieve ya kwamba wakikuwa na strong candidate, that candidate can as well be given kura na aweze kupita tu kulingana na saa hii, labda bado hatujaona.
Mswada wa kwanza ambao tunaongelea ni kuhusu ODM kama itatoa mgombea wa urais 20 ifikapo 2027. Mi chenye naona kama Raila, Mola kwanza mlaze mahali pema peponi, na tunajua kwamba ODM ni chama ambayo Ni ilikuwa strong sana katika East and Central Africa, na tunajua wale ambao wamekuzwa kwa ODM. Tukiangalia kama rais wa ule rais wa nne ambaye amepita, ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta, ambaye bado ako hai. Tunaangalia Ruto ambaye ni rais wa saizi, huyu amekuzwa kwa ODM. Tukiangalia Musalia Mudavadi, huyu alikuwa mtu wa ODM. Tukiangalia kina au cabinet ministers wengi, kama tukiondoa nani peke yake anaitwa Kithure Kindiki peke yake ndiye hajai kuwa kwa ODM. Wakina Mudavadi wamekuwa pale, wakina Weta alikuwa tu kidogo slightly hakuwa kwa ODM, lakini alikuwa kwa hiyo Ford Kenya. Haya, tukirudi unauliza kama ODM itakuwa na candidate. Tukikuja kuangalia kama Ruto anaweza karudi ODM chini ya masharti, kwa sababu alikuwa ameponyoka kidogo, he still atakuwa capable, kwa sababu tutakuwa tumerudisha mtoto wetu nyumbani, hakutakuwa na shida. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ODM hata kama tutarudisha Ruto, ODM haijakufa, ODM bado iko strong chini ya wave ya ile nini ambayo Raila aliweka pale, msingi ambayo Raila aliweka pale.
Kwa majina naitwa Christopher. Ningependa kuongelelea mambo na ODM ambapo mwenye alikuwa anaongoza ODM alikuwa anaitwa Raila Amolo na tumeona venye kuliendelea. Saa hii ningeweza sema ya kwamba kutoa kiongozi ambaye anaweza simama pale kwa ODM na akuwe strong kama Raila hakuna, kwa sababu wale watu tunaangalia wasimame pale ni akina Sifuna, ni akina Babu Owino na wao wengine, lakini ukiwaangalia hawako strong vile Raila alikuwa. Huo pale kuna matatizo, ni vile tunaweza omba Mungu atokeze mtu mwenye nguvu pale. Pili, ningeweza kuongelea mambo na Tanzania.
ODM kuwa na president 2027 kivyangu, ukiungana in opposition watapata kiongozi, lakini kwa saizi bado vigumu kidogo. Kwa sababu gani? Wale viongozi wenye baba aliacha katika chama cha ODM wamemezwa na serikali, ambapo kukuwa president tena pale ndani ni vigumu. Wamependa mlungula, hawataki kusikia mambo ya wananchi jinsi inavyoenda, raia jinsi inavyoenda. Na raia kwa ODM ndio inapiga kura in Kenya, sio viongozi president ama nani. Na tukisimama kama kwa ODM ama watu wa ODM waungane wote, wale wengine wakando wakando waungane wote, wakuwe timu moja, wako na president.
ODM kutoa rais. Kwa sasa ODM iko kwa wengi ama majority ya viongozi wa ODM wanasema wako broad based. Inamaanisha kuna mtu ambaye watampea kura. Sasa wao wakiwa broad based, wao ni watu wa serikali na serikali inaongozwa na William Samoei Ruto. Sasa huyo ndio president wao ambao watatoa. Hivyo ndio ODM imeamua. East Africa Gladys Wanga anasema wako broad based government. Hiyo inamaanisha nini? My friend, ukisema hivyo unamaanisha nini? Mtu
Wewe toa maoni yako, wacha kulazimisha speech.
so
You are not a secretary of ODM, my friend. Wewe ongea vitu zako.
Hata Sifuna ni individual, hata Sifuna ni individual.
it's okay. So
Ni individual.
sasa hiyo chama iko sawa. Nyinyi mnataka tumsikie mambo mazuri kutoka kwenu, hivyo ndio shida yenu. So nyinyi ni wazuri, mtatoa president.